Ngoja nikuletee kiti. Mama, kuna mgeni nje. Karibu kiti.
Asante. Asante.
Umeniambiaje Miriam?
Mama,
Be.
kuna mgeni.
Haya mwanangu. Oh, karibu.
Asante mama. Shikamoo.
Marahaba mwanangu, karibu.
Asante mama. Nimeshakaribia.
Asante, karibu sana. Karibu mwanangu.
Asante mama. Nimeshakaribia.
Mama, unakumbuka yule kijana niliyekuambia ni mchumba wangu atakuja kujitambulisha? Ndio huyu hapa leo amekuja.
Aha. Karibu baba.
Asante mama.
Karibu sana, hapa ni nyumbani, karibu.
Asante sana. Na nimeshakaribia. Asante mama. Nashukuru kukufahamu na pia nitafanya mpango wa kuleta.
Nashukuru sana mwanangu ukifanya hivyo. Haya, basi mimi nawaacha.
Haya mama.
Karibu tukae hapa. Kwa nini hutaki? Unaogopa mama? Sawa.
Sikia nikwambie. Kuna mazingira fulani natakiwa niende nikayaseti kwanza. Sijui umeelewa. Kwa hiyo utaongea.
Sawa.
Mimi baadaye leo tutaongea.
Sawa.
Sawa.
Karibu.
Karibu kiti shemeji.
Haya, asante shemeji. Bwana Hamisi nimemkuta.
Ah, huyu yupo huku nyuma akatakata vibanzi, ngoja nikuitie.
Haya, wewe niitie.
Haya. Mume wangu. Mume wangu.
Naam, mke wangu.
Kuna mgeni.
Anakuja.
Haya. Ah, shemeji anakuja.
Ah, basi hamna shida.
Haya.
Sawa, namsubiri hapa.
Ah, Bwana Mobi.
Ndiyo niambie blaza.
Karibu ndugu yangu.
Asante sana.
Kwema kwema.
Da, kwema bwana.
Kwema ndugu yangu.
Ah, safi kabisa blaza.
Ndio, karibu.
Asante za hapa.
Safi, wakati zinasemaje ndugu yangu?
Ah, fresh tu hivyo hivyo.
Bwana karibu sana ndugu yangu.
Haya, asante.
Karibu.
Sawa sawa.
Mama watoto. Njoo mara moja uchukue panga hili. Hebu niangalizie kiti hapo au ndoo kama hapo ni tukakae na ndugu yangu tuzungumze hapo.
Sawa. Sawa.
Ah. Ah, mke wangu naomba kiti mara moja. Bwana ndugu yangu chukua kiti chetu twende tukatulie bwana pale.
Ah, haina shida.
Maana hapa kidogo kijua.
Sawa.
Ah. Karibu sana ndugu yangu.
Asante ndugu.
Mishe zinasemaje ndugu yangu?
Ah, hivyo hivyo mdogo mdogo tunapambana.
Ndio. Vipi, wewe unaendelea kuimba?
Mi bado naendelea kuimba.
Ndio, mishe za muziki zinasemaje?
Hivyo hivyo tu tunapambana nazo.
Ndio.
Si unajua maisha menyewe magumu huku mtaani.
Ah, mwanangu kweli, mimi mwenyewe hapo mimi niko nyuma kwa hivi mbaazi hapo.
Ndio.
Nilikuwa naokota okota mwanangu nipata hela ya mafuta mbaazi yenyewe mwanangu mwaka huu da, imezingua kishenzi yani. Bei imekuwa slope sana mwanangu, shilingi 500 kweli kilo mwanangu. Ah. Nimeumia sana. Sema nitafanyaje sana ndo bei ile kuwepo. Aha, nipe habari ya dogo vipi?
Dogo bwana yuko fresh tu.
Ndio.
Japokuwa da maisha magumu ndo kama hivyo, mi mwenyewe nahitaji nifanye harakati kidogo.
Ndio.
Ili dogo afanyeje? Arudi chuo.
Jamaa mawasiliano kuhusu yule meneja muziki vipi? Anafanya naye mawasiliano?
Bwana yule manager yule, mi kiukweli sijachukua mawasiliano naye.
Ndio.
Shemeji.
Ndio shemeji.
Karibu mua kidogo hiyo.
Ah, da, asante.
Haya mume wangu, ngoja nikawaandalie chakula kidogo ndani.
Ah, sawa mke wangu.
Haya shemeji,
Fanya hivyo, fanya hivyo.
Ndio.
subiri kidogo tu pale chakula.
Haya basi sawa shemu.
Haya.
Fanya haraka kidogo mke wangu, mgeni asiondoke hivi hivi. Haya. Kwa sasa ndugu yangu, Kwa sijakuelewa kwa masuala ya huyu meneja wako.
Ndio.
Kwa hiyo sasa mmefikia wapi?
Ah, meneja kiukweli bado hajanicheki.
Ndio.
Lakini kwa kutokana na mazingira kwanza ya nyumbani nini, inabidi nije nitoke kidogo hapa kijijini niende angalau hata mjini nikatafute pesa ili dogo aingie wapi masomoni.
Ndio. Sawa.
Ndio,
Sasa umesikia ndugu yangu?
ndio,
Wewe endelea kupambana, usikate tamaa. Siku zote ukata tamaa ni dhambi rafiki yangu. Hata huwezi kukata tamaa bado kijana rafiki yangu. Sijui unanielewa?
kweli kweli,
Utapofanya vizuri rafiki yangu kuja.
ndio.
Kuna habari nimezipata amini yangu hapa. Hivyo ushazisikia wewe?
Habari gani tena hizo ndugu?
Rafiki yangu tupo hapa hapa kijijini rafiki yangu, habari hizo hujazipata wakati mimi nimezipata muda tu, au kwa sababu wewe mhusika.
Ah, bwana mimi huwa si unajua tena harakati harakati nini.
Sasa sikia nikwambie.
Ndio,
Mimi kuna habari nimezipata kuhusu mchumba wako.
ndio. Mchumba
Mchumba wako sasa sijajua kama mchumba wako huyu huyu au habari nimezipata tu juu juu.
huyo mchumba gani tena? Sijakuelewa hapo.
Bwana sio hapa mchumba wako huyu Miriam. Ina maana hujapata habari zake rafiki yangu hapa hapa mtaani rafiki yangu, unashindwa kupata habari na wakati wewe ndo muhusika mwenyewe rafiki yangu.
Kafa. Ah, Miriam huyu mchumba wangu.
Ndio wewe mpenzi wako rafiki yangu. Ina maana habari rafiki yangu huna. Habari zimesambaa hapa rafiki yangu, mimi mwenyewe nimeambiwa, nimepita pale kijiweni mshikaji kaniambia. Sasa unakosaje kupata habari hizo rafiki yangu?
Sasa kuna habari gani hiyo? Labda
Habari ndio hapo kama nilivyokuambia kwamba mpenzi wako kuna mtu kwamba kaenda kumtolea posa.
kumtolea posa?
Ina maana wewe hujaipata hiyo habari. Sasa kama hujaipata, mimi nimeshaipata hiyo habari. Mimi nimeona kama wewe ndugu yangu siwezi kuendelea kukaa nalo, na wakati naweza nikakwambia, naweza nikakuona. Kama hivi tumeonana na mimi mwenyewe nilikuwa na mfumo huo wa kutafuta ili nikwambie hili swala. Sasa kama wewe unashangaa inakuwaje? Mimi mwenyewe nilishangaa kama wewe. After wewe ndo muhusika, itakiwa ulijue hilo. Sasa kama mzee naye kapokea hiyo hapo posa, ana maana gani sasa? Na wewe ulikuwa hujaenda kujitambulisha kwao?
Posa pale.
Okay, sawa. Iko hivi. Habari ninazopata mimi, mtoto wa mzee mmoja hivi anaitwa Mzee Dafa. Mzee Dafa ana mwanae wa kwanza. Jina lake silikumbuki vizuri. Anaitwa sijui nani, ana jina lake. Anaitwa Msaga.
Sawa.
Ndio nimepata habari hiyo kwamba kaenda kujitambulisha kwamba anahitaji kumchumbia, kumuoa mchumba wako. Lakini na wewe kwa nini usingekaa ukakaa naye chini ukaongea naye vizuri? Sasa hadi mnafikia hatua, anatufikia hatua hiyo sasa aenda kujitambulisha mtu mwingine wakati wewe upo naye muda mrefu. Kwa nini?
Ah, ndugu yangu.
Niambie ndugu yangu.
Ah, ngoja nitakuja baadaye.
Basi nikwambie basi Mobi.
Ah, baadaye nitakuja.
Sasa sikia Mobi, usiwe na moyo huu rafiki yangu.
Nitakuja baadaye bwana.
Jamaa moyo mwepesi kishenzi. Kwa hiyo Mobi mwanangu inakuwaje sasa? Mwanangu unazingua na moyo hakika rafiki yangu anashindwa hata kunisikiliza rafiki yangu. Poa mwanangu basi mida.
Vipi tena mume wangu? Mbona shemeji kaondoka kwa hasira? Kuna nini?
Bwana achana naye, nimempa taarifa kuhusu mchumba wake hapo. Kuna dogo kwa mshikaji kamtolea posa kule, sasa nimempa taarifa hiyo katoka kashtuka nini, anaondoka atanusa, anarusha mikono. Kwa mimi nimeachana naye.
Nani huyo?
Basi yule mtoto wa mzee Dafa ndio alikuwa kaenda kumtolea posa na nili Miriam.
Ah, namjua na munaonaga anajishaua kweli yule.
Nani yule mtoto wa mzee Dafa?
Eh, yule yule. Ah, wewe achana naye tuanze chakula.
Achana naye mke wangu tulize. Ah, chakula kwani tayari? Ah, poa. Sasa umesikia mama watoto? Ah, mimi sili kwanza, twende kwanza ndani nikale bwana.
Hizi na nyie. Ah, sasa nyie mnachelewa wakati muda mnaujua. Shoga zangu ninaombea umenijaa hapa.
Umbea gani tena mke wa Hamisi?
Shoga yangu nakwambia. Si shoga yetu yule.
Yupi tena?
Anaitwa Miriam.
Kafanyaje tena?
Alafu alikuwa na mahusiano na mtu shoga yangu.
Nani huyo?
Shemeji yangu alikuja leo nyumbani akawa anaongea na mume wangu ndio nikasikia.
Ehe.
Kaondoka kwa hasira kweli.
Ha.
Na yule mdada anapojua kujishaua.
Ehe.
Sijui itakuwaje siku hiyo ya ndoa.
Kubwa.
Hey! Halo, mbona pambe?
Makubwa.
Habari zenu mabinti?
Shoga zangu naomba mnitushe maji niondoke zangu. Muda wenyewe umeenda.
Haya mwaya.
Naomba mtuishe shoga yangu.
Ndio nakuacha.
Na mtakaa hapo mpaka mkome. Kwa